Ajali imetokea muda wa alfajiri wakati walikuwa wanasafiri yao, bahati mbaya wamepata ajali pale. Baada ya kupata ajali wakawaishwa kwenye kituo cha afya Magugu ambayo iko jirani na pale. Kwa hiyo walipofika pale ndo wengi tukaanza kupata taarifa hizo, na wamepata huduma nzuri pale, na tushukuru Mungu kwamba serikali na pamoja na wadau mbalimbali waliwekeza vizuri kwenye ile kituo cha afya, kwa sababu kituo kile kina huduma zote, yani chumba cha upasuaji, masuala ya ultrasound na mashine za oxygen nini, yani kwa hiyo huduma zote waliweza kuzipatia pale pale huduma.
Wewe labda ni miongoni mwa watu ambao wamefika mapema, watu ama wananchi wanasema tatizo lilikuwa ni ilikuwa kuwaje?
Kwa kweli huko ilipotokea ajali ilikuwa hamna watu, kwa sababu ni eneo ambalo ni porini kidogo, ni katikati ya kama unatoka Minjingu kuelekea Mdori. Lakini baada ya kufika kituoni ndio watu wengi tulipata taarifa na watu wengi waliweza kuwahi pale kituoni. Lakini pia mimi nashukuru kwamba mawaziri wenzake, lakini serikali imejitahidi kuhakikisha kwamba huduma hii sasa ya kumtoa pale Magugu kumleta kwa helikopta yeye na mwenzake kuwaleta Arusha ili waweze kupimwa kwa kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini mbali na hiyo, baada ya hapa sasa kama ataonekana nafaa sasa kusafirishwa, ndo tunasubiri hiyo hapa Arusha ili kama ataweza kusafirishwa basi apelekwe Muhimbili kwa uchunguzi zaidi. Lakini
Na kwa nini akaletwa Seliani badala ya kupelekwa hospitali ya mkoa Mount Meru?
kuna baadhi ya vifaa ambavyo pale Mount Meru hatuna, kwa mfano CT scan. Kwa hiyo ameletwa hapa muhimu tu kwa ajili ya CT scan kupima kwamba labda kama kichwa imepata tatizo au kuna nini kingine kwenye mwili. Kwa hiyo ndio maana hakupelekwa pale Mount Meru. Lengo ilikuwa ni kumpeleka Mount Meru, lakini wakaona sasa kumpeleka pale afu baadaye tena kuja kumsafirisha, ni aletwe hapa moja kwa moja wampime ili kama wajue anafaa kusafirishwa au hafai kusafirishwa kwenda Muhimbili.
Na kulikuwa na watu wengine pia wameumia, pengine na wenyewe wamepelekwa wapi na hali zao?
Wote wanaletwa hapa. Wote wanaletwa hapa, ndio hii tumeona helikopta inapita sasa hivi. Yule mwingine ambaye ameumia sawa na yeye au labda kuliko yeye ndio tunamsubiri sasa hapa. Yeye analetwa, nafikiri ndio hiyo ambulance inaingia. Wako watatu ambao wameumia sana, mmoja ataendelea kupata matibabu pale pale, baadaye ndio wataruhusiwa kumleta kwenye hospitali nyingine. Lakini hawa wawili nina uhakika kabisa watasafirishwa sasa kuelekea Muhimbili.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.